Crazy Rocket now available on PMBet.
TV tayari kama ambavyo nilishakuambia hapo awali kwamba timu ya PMTV tumeshawasili hapa visiwani Zanzibar kwenda kutazama mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambapo unawakutanisha hapa vigogo wawili kutokea hapa Tanzania, lakini pia kigogo mwingine kutokea kule Ethiopia, yani CBE atashuka hapa dimbani akiwa kama yupo ugenini, huku mwenyeji wake akiwa Young Africans katika mchezo huu wa leo, mchezo ambao kila mmoja anaitafuta tiketi ya kuelekea katika group stage. Sasa nani ataondoka na tiketi hiyo ya kwenda group stage? Kumbuka kwamba Young Africans ana advantage ya goli moja, lakini pia CBE anakuja hapa kwa tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba hatopoteza katika mchezo huu wa leo. Na kama unavyotazama hapa, nipo ndani ya uwanja wa New Amaan Complex uliopo hapa Zanzibar, uwanja ambao siku ya leo utapokea mashabiki na wanachama wa Young Africans kutoka kule bara, lakini pia wengine wakitokea hapa visiwani Zanzibar. Cha kufanya hapo ulipo, unatakiwa ku turn on notification yako ya PMTV. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, hakikisha kwamba umesubscribe PMTV. Kule Instagram to follow, nenda ka like na comment uweze kujipatia video zote ambazo zitakazorushwa kupitia mitandao yetu ya kijamii kutokea hapa visiwani Zanzibar. Mashabiki wameitwa na wameanza kuitika taratibu taratibu, ikiwa bado mchezo haujaanza. Mchezo ni saa 2:30 usiku, lakini mashabiki wamejitokeza kwa wingi, wengine wakiwa majukwaani kule juu kabisa wakisubiri mtanange huo kuushuhudia kwa hamu kweli kweli. Kila mmoja anatamani kuiona Young Africans ikiandika rekodi nyingine tena, ukiacha ile ya shirikisho barani Afrika, lakini pia Young Africans alifanikiwa kufika katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika akitolewa kwa mikwaju ya penalty kule South Africa, Afrika ya Kusini na Mamelodi Sundowns. Lakini pia yupo katika michuano hii hii ya CAF Champions League na leo tena anakwenda kukutana na CBE kutoka kule Ethiopia. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Wananchi wanatamani kushuhudia mchezo huo ukiwavusha Young Africans katika hatua hii. Kumbuka kwamba malengo ya Young Africans ni kufika katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, kabla ya kufika huko nusu fainali, hatua hii ya leo watafanikiwa kutafuna mfupa wa CBE ikiwa kwamba CBE ana njia kali ya kutafuta matokeo? Kumbuka CBE hajapata goli lolote lile akiwa ugenini, je, akiwa nyumbani kwao, lakini hapa ugenini njaa ni kali kweli kweli kuhakikisha kwamba anaondoka na matokeo mengine, matokeo ya kumpa matumaini ya kufika katika group stage, huku Young Africans naye akipambana kuhakikisha kwamba anakwenda kupindua meza kibabe na anaendeleza kile ambacho alikifanya msimu uliopita katika michuano hii ya CAF Champions League. Mimi nitakwenda kuzungumza na mashabiki ambao wameanza kuingia, lakini muda bado ni mapema sana. Mchezo ni saa 2:30. Wananchi wameona hata isiwe tabu isiwe kesi, lazima tuingie ndani na tupate burudani ya mziki. Tukiwa kama PMTV tumeona hili haliwezekani kuisha hivi hivi, twende tukazungumze nao watuambie nini ambacho kimewasukuma kuingia uwanjani mapema kabisa ikiwa muda wa mechi ni saa 2:30. Kabla sijakwenda kuzungumza nao, nikwambie mtazamaji wa PMTV, sisi kama PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili kwa wewe mwenye simu janja ni www.pmbet.co.tz, lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23 alama reli. Jiunge sasa na PMBet, wana promotion kubwa kweli kweli kwa wale wanaocheza michezo ya kasino. Sasa hivi wamekuja na promotion, utakapoingia tu pale kwenye michezo ya kasino hakikisha kwamba umeweka shilingi 10,000, yani umedeposit shilingi 10,000. Wao kama PMBet wanachokifanya kwako ni kukuzawadia mizunguko 100 ya bure, yani 100 free spins kutoka PMBet. Maamuzi ni yako sasa hivi, fanya uamuzi huu hapo, jiunge na PMBet uweze kujishindia zawadi kede kede.